Tabora, karibu Toronto.
Wasomi wa zamani katika shule ya vipaji maalumu ya Tabora wavulana wametoa mchango wa kompyuta mpakato 13 zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 19.9 kwa lengo la kuboresha taaluma kwa wasomi waliopo ili waendane na wakati uliopo kwa sasa wa matumizi ya mitandao. Haya yamebainishwa na wawakilishi wasomi wa zamani Joseph Nduba, David Mayunga na Architect Mlundwa katika uzinduzi wa jukwaa la wanafunzi waliosoma shule ya Tabora wavulana kwa lengo la kusaidia shule hii kongwe kuwa katika mazingira mazuri. Wanaeleza kilichowasukuma kutoa mchango huu.
Katika kulikuwa na mambo mengi, fensi na mambo mengine, lakini tukaona kwamba kuendeleza kizazi cha karne ya 21 ni kununua kompyuta. Tumenunua kompyuta 13 zenye thamani ya milioni 19,980,000.
Mimi nilisoma hapa, nimaliza mwaka 1989 form 6 hapa, na kwa kweli kilichonifanya nitoe shilingi milioni 1 za kwangu binafsi ni kwamba ni kurudisha pale ambapo mimi nimesoma.
Sasa hivi tumekuja hapa kwa sababu tumepata wito kwamba tuje wote ambao walikuwa tumesomea Tabora School tuje tukutane hapa tuanzishe kama platform kufuatana na nafasi zetu ili tuweze kuboresha shule.
Masozi Nyilenda ni kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, pia ni mratibu wa miradi ya elimu kupitia mfuko wa SDF. Anaeleza jitihada wanazoendelea nazo kuhakikisha shule kongwe nchini zinaimarika.
Tunashukuru kwa kuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki katika uzinduzi wa KANZIDATA ya Tabora School Alumni kuelekea katika maadhimisho ya miaka 100 ya Tabora School. Kuna shule kongwe 17 kati ya 89 zilizokuwa kwenye mpango tuliweza kuzikarabati, na kati ya hiyo shule hii, shule ya wavulana Tabora, ilipokea takriban milioni 500 katika ufadhili wa ukarabati wa bweni kubwa la kihistoria ambalo hili tumekaa hapa, lakini pia na maktaba. Aidha, kutokana na baadhi ya miundombinu katika baadhi ya hizi shule kongwe kuchakaa sana, ilibidi baadhi ya shule tuweze kufumua miundombinu na kuweza kuweka upya.
Mara baada ya uzinduzi wa KANZIDATA uliofanywa na mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Peter Nyanja kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian, anaeleza lengo na nia ya hafla hii ya kuelekea miaka 100 ya shule hii Tabora wavulana.
Nia ni kutaka jukwaa hii lisaidiane na serikali. Miundombinu iliyoko hapa ni ya mwaka 1925. Miundombinu ya maji, miundombinu ya maji taka, miundombinu ya madarasa, lakini leo tuko kwenye mwaka wa 2023. Tanzania imeongozwa na watu waliopita Tabora School, na wengi Tanzania wana uwezo wa kifikira, wa kifedha ambao wanaweza wakatusaidia kwa vizazi vinavyokuja. Na sisi kama serikali au kama halmashauri hatuwezi kuyatekeleza wenyewe, kwamba tukusanye au tufanye muunganiko wa wanafunzi wote waliosoma ili mwisho wa siku waje waisaidie shule yao.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.